Kubadilishana shati ama jezi kwa muda mrefu umekuwa utamaduni katika soka. Hata hivyo, wachezaji wanaona fahari kubwa katika makusanyo yao ya jezi wanayoweza kuweka majumbani mwao. Inasemekana utamaduni huu ulianzia nchini Ufaransa wakati wa mwaka 1931 Uingereza wakikubali kichapo mbele ya timu hiyo ya Ufaransa, ndipo walipoomba kubadilishana jezi na wachezaji hao ili kuweka kama kumbukumbu katika mchezo huo. Moja ya mazungumzo mahiri yaliyofanyika mwaka 1970 katika historia ya mpira wa miguu ni kati ya nyota wa Brazil Pele dhidi ya nyota wa Uingereza Bob Moore walipobadilishana mashati wakati wa mchezo wa makundi ya kombe la dunia nchini Mexico. Ikumbukwe Mario Balotelli alikemewa vikali na Liverpool baada ya kubadilishana jezi na Pepe wa Real Madrid wakati ule, wakati wa mapumziko timu yake ilipokuwa nyuma kwa mabao 3 mwaka 2016. Na mwaka 2016 Eden Hazard alikemewa vikali sana na uongozi wa Chelsea alipobadilishana shati na nyota wa PSG kwa wakati ule Angel Di Maria. Utamaduni huu kama ambavyo nimeeleza awali umekuwa ukifanyika kwa asilimia kubwa sana katika football, na football hivi sasa ndio umekuwa utamaduni mkubwa zaidi ambao unatukutanisha wachezaji na wadau wengi sana katika eneo moja ama kwa pamoja. Mimi sasa nataka uniambie, tangia umeanza kuutazama mpira wa miguu, umekutana na huu utamaduni wa kubadilishana jezi kwa wachezaji, aidha ni kipindi cha kwanza wakati wa mapumziko ama baada ya dakika 90 kukamilika? Niambie, ina faida gani kiafya na ina hasara gani? Kupitia Mpwage Digital pale YouTube, Instagram Mpwage Digital, lakini pia pale TikTok ukiandika JMTV na pale Facebook ukiandika Mpwage Julius utatupata vizuri kabisa. Lakini nyuma ya kamera ni FadaBoy_TZ. We are out.